Viashiria vitano vikuu ambavyo kama wewe ni mtoto wa kike uko kwenye mahusiano ya kimapenzi, basi unaangalia hizi dalili. Je, uliye naye mtoto wa kiume uliye naye hivi viashiria ako navyo? Ama hizi dalili je, ako nazo? Na kama ako nazo, basi shikilia hapo hapo, maana umefika. Na kama hayuko nazo, hata moja hana, jibu uko nalo. Mambo gani ambayo unafaa kuangalia wewe kama mwanamke? Haya ambayo naenda kukujuza, uliye naye yuko nayo? Kiashiria cha kwanza ambacho wewe kama mtoto wa kike unafaa kuangalia, kiashiria namba 1, uliye naye mtoto wa kiume mwenye uko naye huwa wakati wote yuko tayari kutumia pesa zake kwa ajili yako. Pale unapokumbwa na tatizo, labda pengine ni maradhi, ni tatizo la kifamilia ama tatizo lako wewe binafsi limekuzonga pale na linahitaji senti liweze kutatuliwa, unakuta huyu mwanamume anakuwa yuko tayari kutumia pesa za kwake bila kujali, kwa sababu anakufanyia wewe. Kwa hiyo yuko tayari kutumia pesa yake ya mfukoni kwa ajili yako wewe. Kiashiria namba 2, anakuwa na muda na wewe. Yaani mtoto wa kiume hata kama yuko bize kiasi gani kazini, kakumbwa na changamoto aina gani za kikazi, mwenyewe anakuambia jamani niko bize, lakini anatafuta muda kukaa na wewe, kuzungumza na wewe, kufanya mambo na wewe. Yaani anakutengea muda, hata kama ni dakika kadhaa, ama hata kama ni labda pengine weekend nzima kati ya Jumamosi na Jumapili, hata kama ni Jumamosi masaa kadhaa anakuwa na wewe, licha ya kwamba yuko bize namna gani. Dalili namba 3, atakuwa anakujulisha, anakwambia kuhusu mambo yake. Jamani, sisi ni binadamu. Ukiona mwanamume uliye naye anakuwa anakujuza mambo ambayo yuko nayo, iwe ni changamoto zinamsibu kazini, labda pengine kumetokea sintofahamu zake yeye na bosi, ama kati yake na wafanyakazi zinampa mawazo, lazima atakuambia, lazima atakueleza. Iwe ni mambo mazuri, labda pengine kapandishwa cheo, kaongezewa mshahara, kazini mambo yanakwenda yamenyooka, lazima atakuambia. Kwa sababu gani? Anakupenda eti. Lakini kama umeona hapa hakuna, anza kujiuliza maswali. Dalili namba 4 ya kwamba mume uliye naye anakupenda vilivyo ni kwamba anakuwa na hofu na wewe. Hofu gani? Anakuwa anataka kujua ulipo kila wakati. Tena si kwamba upo tu, upo unafanya nini na akina nani. Hii si kwamba eti anakuchunga, hapana, ama anakucontrol. Ni ile tu kwamba yuko na hofu, anataka kujua mahali kwenye uko salama, uko mzima, wanaokuzunguka je ni watu wa aina gani? Kiashiria namba 5, anakuwa na wivu na wewe. Anakuwa na wivu na wewe. Akikuona umevalia nguo fupi sana ambazo zinaonyesha sehemu ambazo anafaa kuziona yeye peke yake, lazima atakwambia hata kama umependeza lakini hii hapana. Na pia akikuona umevalia nguo mashallah imekukaa, umedamshi mtoto wa kike, umependeza, atahisi wivu, kwa sababu kule unakokwenda, unakotoka nje, ni wangapi watakuwa wanakuona jamani? Wangapi watakuwa wanakumezea mate? Kwa hiyo mwanamume anayekupenda kikweli kweli atakuwa na hivi viashiria vitano ambavyo nimekuambia. Huyo anakupenda kiukweli. Sasa swali ni je, uliye naye wewe kama mtoto wa kike, hizi dalili yako nazo?
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.